Sasa Sophia Lepuchirit ambaye aliteuliwa kama kamishna wa tume ya EACC anaendelea kuhojiwa na wabunge, na moja kwa moja nitakupeleka huko katika kikao hicho ambacho kinaendelea kwa sasa.
Can assure you, I'm not humble completely. I was also trained at CID training school when I was a DO, and I was trained in all those things. I'm very tough inside, and kindly give me a chance to serve this country. And I've suffered marginalization because of tribalism. So I hate tribalism. I've also suffered marginalization as a woman from my own community and my own people. So I know what it is to suffer tribalism. And I would never go and advocate tribalism in a situation where you go and start protecting those people from the counties who are amassing wealth. Why should you protect a person whose children are actually learning in London when my children might be wallowing in a school in Samburu County eating famine relief? It's only a fool who can go and protect those very, very unscrupulous and very, very dangerous people. You would just be a fool if you go and protect them, sir. So, honorable members of this committee, kindly I beg you, just give me a chance and prove me. If 1 year I don't perform, and I wanted to say every 1 year, you should just check the performance of the commission. And
Na mtazamaji huku haya yakiendelea, mtazamaji, tuangazie taarifa nyinginezo ambapo hazina ya NHIF imefanya kikao na washikadau katika sekta ya afya kuzungumzia masuala mbalimbali kuhusiana na uboreshaji wa huduma za bima ya afya humu nchini. Na katika kikao hicho, shirika hilo limeahidi kupunguza ada za bima zinazotozwa kuwa nafuu kwa wananchi. Aidha, imesema kwamba mipango ipo ya kuwekeza kwenye miundo misingi hasa kiteknolojia ili kukabili ufisadi katika sekta ya utoaji bima ya afya. Ili kuimarisha imani ya Wakenya kwa shirika hilo, utaratibu utaandaliwa ili kuziweka rekodi la shirika hilo vyema. Na vile vile wakuu wa shirika hilo wamesema watajitenga na wanasiasa hasa kwa kuwa wakiingilia shughuli za shirika lolote hulisambaratisha.
And what we are saying is that for us to have universal health insurance, we need to develop that solidarity that all Kenyans will be in it, not 20%. Sometimes it may be enforced in law. By the way, the NHIF Act obliges all Kenyans who have an income to contribute to the fund.
You very well know cancer is consuming this, the cancer consuming this country is corruption. And if you health providers entertain that, it's very sad, and this must be stopped forthwith. We have some undercover team going round all the health centers and or rather service providers to ensure that people adhere to the rules and regulations that has been set and the memorandum which you have signed to enforce. We need cooperation in that sector.
Na aliyekuwa waziri katika Wizara ya Madini Najib Balala ameahidi kuleta mabadiliko katika wizara yake mpya ya utalii. Balala amepewa wadhifa wa waziri wa utalii baada ya Rais Uhuru Kenyatta kufanya mabadiliko katika baraza la mawaziri. Aidha, bunge la taifa limepitisha sheria kuwa lazima mawaziri waliopewa wizara tofauti wapitie njia ya mchujo.
We understand quickly, we learn what are the issues.
Wiki moja iliyopita, aliyekuwa waziri katika Wizara ya Madini Najib Balala alijiunga na afisi ya utalii iliyosimamiwa na Waziri Phyllis Kandie. Hii ni baada ya Rais Uhuru Kenyatta kufanya mageuzi katika baraza la mawaziri humu nchini, akimtaka Balala kurejea katika wizara hiyo, naye Kandie kuelekea katika wizara ya Leba.
She was very kind. She introduced me to her team. She introduced me to the subject. The critical issues were there. I looked at them. I don't want to comment on any of them. So I decided in the next few weeks, I want to learn. I want to listen to you. I want us to make sure that when I make that new strategy, new roadmap, I want to have incorporated everyone's view.
Ni wadhifa aliopokea kwa mikono miwili na kuonyesha matumaini tele ya kuleta mabadiliko katika sekta ya utalii hapa nchini.
The first thing I think you need to do before we get time barred is either you fly with a few of us, whoever you think is right, and go and meet the charter operators, or alternatively, Invite them here. Us hoteliers will help you accommodate them. Invite them here. Let's talk to them. Let's show them our country is safe and let them start flying back.
What we want is to do the immediate. We need the short term, and then we are going to move forward that way. But immediate is what I'm interested in.
Lakini huenda matarajio haya na azma yake ya kuleta mabadiliko katika sekta hii yakagonga mwamba iwapo bunge la taifa halitampa nafasi kwa mara nyingine ya kuongoza wizara hiyo. Hii ni baada ya bunge kupitisha sheria hapo jana, sheria inayowataka mawaziri wote walioteuliwa kwenye nyadhifa mpya kupitia mchujo. Watakaopitia mchujo ni pamoja na Fred Matiang'i ambaye sasa ni waziri wa elimu kutoka kwa wizara ya mawasiliano, na waziri Jacob Kaimenyi ambaye sasa ni waziri wa ardhi kutoka kwa wizara ya elimu. Mwezi Aprili mwaka 2008, chini ya uongozi wa rais mstaafu Emilio Mwai Kibaki, Najib Balala aliyekuwa mbunge wa eneo bunge la Mvita alipewa wadhifa wa kuiongoza wizara ya utalii hapa nchini, wiki chache tu baada ya machafuko baada ya uchaguzi wa mwaka 2007. Kwa mikono miwili Balala alipokea wadhifa huo na kuiongoza wizara hiyo hadi mwaka 2012.
And here we are back. It's unfortunate that it's on its knees. I didn't come back when it's as flying as it was 5 years ago. But nevertheless, I believe this sector and yourselves are resilient enough and be able and patriotic enough to be able to say we are ready to move again.
Mwaka 2013 Balala alirejea tena katika baraza la mawaziri pale Rais Uhuru Kenyatta alimteua kuwa waziri katika wizara ya madini humo nchini.
Na mtazamaji, asante sana kwa kuungana nasi kwa taarifa za Mbiu ya KTN. Jina langu ni Mary Kilobi.